Kwa jina naitwa Mwanamisi Salum. Mfanya biashara kama unavyoniona, biashara ndogo ndogo za nguo. Mabadiliko yanakuwepo kwa sababu siku za sikukuu na siku za kawaida ni vitu viwili tofauti. Siku za kawaida biashara inakuwa iko kidogo kidogo, lakini siku ya sikukuu kuna hamasa. Asiyevaa Idi kubwa, Idi ya kufunga mfungo tatu lazima avae. Kwa hiyo mabadiliko yanakuwepo. Kama nyuma tulikuwa tunauza pisi mbili tatu siku za kawaida, lakini kwa siku kama hizi unauza kidogo, inazidiana yani.
Chagua mjomba hapo 500 hapo. Kwa jina naitwa Shabani Bilali Sepetu, mkazi wa Kigogo. Nazungumzia kuhusu hali ya biashara ipo kati kwa kati kuendelea kwenye hii sikukuu ya Idi Haji. Kwa kweli leo ndo tunaangalia shamla shamla ndo zinaanzia leo, lakini naona itakuwa nzuri kuendelea kwenye hii Idi. Itakuwa biashara nzuri, sio mbaya sana, kwa sababu hatujui baada ya leo kesho itakuwaje. Kwa hiyo sio mbaya sana.
Mbuka Mwasongwe, hali ya biashara ndo kama hivi mnavyoiona. Tumebakisha siku moja, lakini hali ya biashara si nzuri sana. Tupo tunapambana hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu kwa kweli, ndo kama hivi mnavyoona tunapambana kwa kweli.
Hali ya biashara si nzuri sana, unadhani ni kwa nini?
Sijajua, ni kutokana na uchumi labda, japokuwa wanasema uchumi sijui tumeshafika uchumi wa kati, lakini kwa kweli kwa sisi wafanyabiashara bado, kwetu bado. Yeah.
Kwa jina naitwa Amrani Juma Huseni, ni mchuruzi mdogo mdogo hapa maeneo ya Kariakoo. Kwa waka tunakuja kipindi hiki cha sikukuu kidogo tunapata changamoto, bidhaa zilizo nyingi waka zinapanda bei kutokana na mazingira ya sikukuu ya hapa na pale. Sasa inapofikia kabla ya sikukuu huwaga bidhaa zinapanda, yani zinapanda kweli kweli kwa kasi kubwa. Baada ya sikukuu kidogo ndo waga tunalekezewa bei. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu sana wakati wa kununua. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, tunapata changamoto nyingi nyingi sana. Tunajaribu kuongea na wafanyabiashara wenzetu hao wakubwa wakubwa ili mradi watulekezee bei. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu kwa kweli. Tunahangaika kweli katika kutafuta biashara ambazo zinaweza zikaendana na maisha ya sasa. Lakini hali ilivyo ndivyo tunaenda nayo hivyo hivyo, hamna namna, hatuna jinsi. Tunakabiliana nayo hivyo hivyo.